Bei ya huduma inayotolewa, lakini pia wamedhibiti ubora wa huduma hiyo. Sasa kwenye eneo la bei, nafikiri mnafahamu kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye bei ya chini sana ya huduma za umeme. Ninyi ni waandishi wa habari, mnajua kufuatilia, mnaweza mkacheki kwenye websites za nchi mbalimbali. Mtagundua kwamba nchi yetu ni nchi yenye bei ya chini sana ya huduma za umeme, hata ukilinganisha na majirani zetu wa hapa karibu. Lakini kwa siku za karibuni ninyi ni mashahidi ya kwamba ubora wa huduma ya umeme umeimarika sana. Kule kukatika sana kwa umeme, mgao wa umeme kumepungua kwa kiasi kikubwa. Hatusemi kwamba ubora sasa umefikia mahali ambapo hakuna shida, hapana. Lakini angalau ubora wa huduma hiyo uko kwenye kiwango cha kuridhisha na tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo ni wajibu wa EWURA kudhibiti, kusimamia. Lakini kwenye maeneo ya gesi asilia, EWURA amesaidia sana na anaendelea kufuatilia, kwanza kutoa leseni kwa wale wanaojenga vituo hasa vya CNG pamoja na vituo vya mafuta, lakini pia anasimamia kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na vile vituo zinakidhi mahitaji ya jamii. Na sisi kama Wizara ya Nishati, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba EWURA anafanya kazi yake kulingana na sheria na sera zilizopo, lakini pia tunamwezesha EWURA kuweza kutekeleza majukumu yake katika mazingira yanayokubalika ndani ya sekta. Kwa hiyo tunataka kuendelea kuwatia moyo Watanzania. Ziko huduma nyingi zinazotolewa na EWURA, ziko huduma pia za kiushauri ambazo EWURA anazitoa, ziko huduma za pale wanapokuwa wana malalamiko wanaweza kuyapeleka EWURA. Ni wajibu wake kusikiliza malalamiko ya wananchi na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa kifupi sana tunampongeza EWURA kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya.
Nafikiri kama Katibu Mkuu wa Nishati alivyoeleza, EWURA inaendelea kusimamia sekta za nishati ambazo ni sekta ndogo ya petroli, umeme pamoja na gesi asilia. Tunaendelea kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana katika ubora unaotakiwa, na pia tunaendelea kuhamasisha masuala ya uwekezaji. Na kwa wale ambao wanafuatilia, mwezi uliopita tulisainishana mkataba na TANESCO kwa ajili ya kupimana utendaji kazi, ambapo utatusaidia sisi kuweza kufuatilia jinsi wanavyotekeleza shughuli mbalimbali ambazo zinalenga katika kuimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme. Na nafikiri Katibu Mkuu ameeleza kwa habari ya bei kwamba kwa nini bei ziko chini. Hii ni kutokana na juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali. Uwekezaji mkubwa kwa sasa unafanywa na serikali, haufanywi na TANESCO kama ambavyo ilikuwa inatafuta mikopo zamani yenyewe na kuweza kuwekeza. Mradi wa Julius Nyerere ambao sasa hivi unatuingizia kiasi kikubwa cha umeme umefanywa kwa kupitia fedha za serikali. Kwa sababu upangaji bei unaendana na gharama za utoaji huduma, ndio maana kutoka kwamba gharama zetu ziko chini kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Na kwa upande wa sekta ya mafuta, tunaendelea kufuatilia kwa habari ya ubora wa mafuta, na mpaka tarehe 30 Juni takwimu zilikuwa zinatuonyesha kwamba kwa habari ya compliance ya ubora wa mafuta ulikuwa umefikia kama asilimia 97, kwamba mafuta yanauzwa katika viwango vya ubora. Na pia kwa habari ya bei, tunaendelea kufuatilia mwenendo wa bei katika soko la dunia ili kuhakikisha kwamba kama kuna unafuu wowote ambao unapeleka katika soko la dunia ni lazima uwe reflected au uonekane katika soko letu la ndani. Kwa hiyo tumeendelea kutoa bei za kila mwezi, na nafikiri kwa wanaofuatilia mnakuta kwamba bei zetu zinashuka na kupanda kuendana na gharama halisi za utoaji wa huduma hizo. Na nafikiri pia kwa upande wa matumizi ya gesi asilia kwenye magari, kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna takriban kama magari sasa hivi 5,000 na ambayo yanatumia gesi asilia.
Na hii imetusaidia sana kupunguza matumizi ya dola katika kuagiza nishati ya mafuta kutoka nje za nchi, kwa sababu hii gesi tunatumia kuendesha magari inapatikana ndani ya nchi yetu. Na nitumie muda huu kuendelea kuhamasisha kwa habari ya uwekezaji, wale ambao wako tayari kuwekeza katika ujenzi wa vituo vya CNG tunawakaribisha. Ninachoweza kuahidi kwamba tukipata maombi yao tuta process kwa haraka, kwa sababu tunataka wananchi ambao ndio ambao umetuweka katika nafasi tulizonazo waweze kupata huduma hizi katika ubora ambao unatakiwa. Na kwa upande wa sekta ya maji, tunaendelea kusimamia swala la upatikanaji wa huduma za maji, na nikiri tu kwamba kila eneo kuna uwekezaji ambao serikali inafanya, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao unafanywa na serikali utawezesha upatikanaji wa huduma endelevu katika maeneo mbalimbali.